Haya. Wananchi, watu wa Igembe Central hoi. Hebu nisalimiane hewani, watu wa Igembe Central. Asante sana Mheshimiwa Rais, watu wanakupenda sana. Nilipowaambia unakuja, walisema watatoka wote na watoto na wamama wakuje kukusikiza. Mheshimiwa Rais, unao watu wote wametoka hivi leo kwa ajili ya kukusikiza wewe. Unajua mimi Mheshimiwa Rais, mimi ni hustler wa kawaida. Na mimi niko na hao watu karibu kila siku. Kwa hivyo hawakuja kwa sababu yangu mimi, kwa sababu niko nao. Wamekuja kwa ajili yako ndio wakuone na wasikize vile unawaletea maendeleo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Sababu sisi hapa ulitupa waziri, umepita na umeona watu wa hapa wamejitolea kulima, wakachukua fertilizer na wamepanda mbegu. Mimi Mungu mwaka mitatu hatutaomba kwa sababu umetupa ya bei na imetupa mbali sana. Tunakushukuru kwa kuahidi nyuma yako wewe. Inyeshe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, na kwa sababu nilipokuja nikakwambia habari ya Kore, nimekuambia story siku nyingi na umeniahidi, na najua sasa hii imewekwa katika procurement. Najua hiyo barabara utatuwekea barabara Mheshimiwa, ndio ime hungo wa mgogo kaunti. Chakula kile kinatoka kule kinaweza kulite na kwa sababu ni kingi, lakini saa nyingine pia kwa shamba tukipata hiyo barabara njango na pambana na njaa kwa ume solve karibu kaunti. Na asante sana kwa sababu na shukuru. Umewaambia mengi yale utatufanyia na tunajua wewe na kutenda. Mheshimiwa, asante kwa sababu ya antobake yote na abore nga ngi si atoya nge tuenda zaidi. Pia vile vile nimeongea naye. Anajua hapa tuna shinda ya wanafiki ambao wanajaribu ardhi yetu. Kuna shule iko hapa 28 wamepora eka 20 tu, lakini watu wakapelekwa, anapigania haki ya shule isiende. Mheshimiwa Rais, na najua umemhakikishia hao watu hakuna yule atafungwa na watapata haki. Vile vile Mheshimiwa Rais, tuliongea nikakwambia hapa tuko na ardhi kubwa sana yenye ifanyiki chochote. Na umeniambia hapa utatupa institute inaitwa Kaluro ya kufanya utafiti kuhusu mimea, ndio tuweze kufanya utafiti hapa ya mimea na wanyama, ndio ardhi yetu itumike vilivyo kulisha nchi nzima. Mheshimiwa Rais, kubali kutufanyia. Sema unatupatia tujenge sub county sana. Hilo umetufanyia uweze kuhudumiwa hapa, kwa sababu hawa watu miaka mingi sana kwenda mpaka kutafuta huduma ya serikali. Saa hii utatupatia msaada na tutaweza kama wananchi. Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa kula kwa masufuria kwa, lakini mimi na nikaona nikiweka sufuria kwa kichwa ile kitu inashibisha watu wetu ni kuingia kufanya kazi. Kwa mimi nafanya kazi na wewe, nitaendelea. Wewe ni mtu mzuri. Mtu mzuri tena sana. Nakushukuru sana hata kwa kunikaribisha. Weta nyumba teto ile no ka kanywa.